Pasina shaka mzima afya kwa unaendelea kuitazama Azam TV, ni kualike katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango. Katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam Sanifu Kondo amefariki dunia hii leo akiwa njiani alipokuwa akipelekwa hospitalini Muhimbili kwa matibabu zaidi. Hili ni pigo kubwa kwa wapenzi wa soka nchini, ukizingatia kuwa katibu huyo alikuwa ni chachu kubwa ya maendeleo ya soka kwa kuwa alikuwa akishiriki kwenye matukio mengi kwa maslahi mapana ya michezo Tanzania. Hasani Mvula ameandaa ripoti fupi kama anavyoisimulia.
Akizungumza na Azam TV, kaka wa marehemu Shahabani Kondo anaeleza kilichomsibu marehemu mdogo wake.
Kwanza nilikuja hapa kumwangalia nyumbani kwake hapa, akaniambia kwamba alienda hospitali ya TMJ, wakakuta kwamba ana amoeba. Nikamuuliza ugonjwa una tiba, akaniambia yeye una tiba. Akatibiwa. Alivyotibiwa akaniambiaje, nasikia kama bado bado, kwa sababu mimi kila siku huwa mimi sikai mbali na kaka, kila siku anakuja. Vipi? Akaniambia bana nasikia bado bado. Nikamwambia basi kama ni hivyo twende hospitali ya serikali. Kampeleka hospitali moja Malawi pale. Nilipompeleka pale hospitali ya Malawi, wakampima, wakasema ana typhoid alafu na tumbo limejaa gesi. Unaona? Wakampa dawa wanatumia. Sasa alipoanza kutumia zile dawa ikawa chakula yani akawa anashindwa kula, akila labda matonge mawili matatu anajisikia kama ameshiba. Elewa eh? Baadaye tulipokuja kumtafuta tena, tukarudi tena kwa daktari, daktari akasema kwa sababu ana gesi ndio maana inasababisha hivyo. Kwa hiyo dawa itakapokula zile za gesi itakapoisha, na maana hilo tatizo litakuwa hakuna.
Kipaji cha uongozi kwa Msanifu Kondo kilidhihirika Jumapili ya Novemba 29 mwaka 2020 alipopita bila kupingwa katika uchaguzi mkuu wa nafasi ya katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Kabla ya hapo amewahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi katika ngazi ya wilaya na sasa mkoa. Mwili wa marehemu Msanifu Kondo unatarajiwa kuzikwa kesho katika makaburi ya Kibada wilayani Kigamboni, na swala ya kumwombea marehemu itaswaliwa nyumbani kwake maeneo ya Temeke Mwembe Yanga baada ya swala ya adhuhuri. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Baada ya kikosi cha Simba Sports Club hapo jana kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas, hii leo uongozi wa klabu hiyo umewapongeza wachezaji wa kikosi hicho na kuwashukuru mashabiki kwa kujitokeza kwa wingi katika mchezo huo.
Washukuru na tunawapongeza wachezaji wetu, wamepambana, wamepigana kufa na kupona na hatimaye tukapata ushindi ule. Tunasema asanteni sana mashujaa wetu, mmetuheshimisha. Lakini kwa upekee kabisa tunawashukuru mashabiki wa klabu ya Simba kwa kujitokeza kwa wingi uwanjani, wakahanikiza, wakashangilia, wakahamasisha na hatimaye tukapata ushindi. Tunasema asante sana mashabiki wa Simba, bila nyinyi hakuna Simba, bila nyinyi hakuna ushindi. Ushindi wa jana una maana kubwa sana kwetu kama klabu, una maana kubwa sana kwetu kama nchi, una maana kubwa sana kama ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA, sababu ni ushindi ambao unawakilisha vema ukanda huu, ni ushindi ambao umeshtua Afrika Magharibi. Niseme tu kwamba ni ushindi wenye thamani kubwa kweli kweli, ni ushindi ambao tulihitaji kwa ajili ya kutengeneza morali kuelekea kwenye ushiriki wetu wa michuano ya kombe la shirikisho. Ni mechi ya kwanza katika mechi tano ambazo ziko mbele yetu. Ilikuwa ni muhimu, ni lazima kushinda ili kutengeneza njia ya huko ambako tunaenda.
Hata hivyo, Ahmed Ally amesema kuwa wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam.
Ukishatoka kula biriani hivi ama pilau, unatakiwa unashushia na juice ama maji kwa ajili ya kuweka mwili sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kucheza mechi ngumu dhidi ya ASEC Mimosas, na kwenda kurefresh Dhidi ya Ruvu Shooting na kwenda kupoza mili dhidi ya Ruvu Shooting na kwenda kujipumzisha dhidi ya Ruvu Shooting kwa ajili ya baada ya kucheza mechi ngumu, lakini pia tukiwa tunajiandaa sasa kuelekea mechi inayofuata dhidi ya US Gendarmerie. Niseme tu kwamba ni mchezo mgumu of course, ukicheza na watu wa ndani humu wanakujaga na mentality zao fulani hivi za kucheza kwa nguvu, za kukamiana, za kukaba sana, za kuzuia, za kukaa nyuma. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini tunaamini kwa ukubwa wa klabu ya Simba, kwa moto ambao tumeuwasha, tunaamini kabisa tutafanya vizuri mbele ya Ruvu Shooting. Lengo letu sisi ni kuchukua hili kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo hatuwezi kukubali kuzuiliwa na Ruvu Shooting.
Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la Azam utakayokutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Biashara United, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Hassan Bumbuli amesema wapo tayari kwa mchezo huo utakaopigwa kesho saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuoneshwa mubashara kupitia Azam TV.
Kwetu sisi ni mchezo mgumu kama ambavyo mnafahamu. Katika misimu minne tumekutana na Biashara kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Msimu wa kwanza tulishinda kwa penati hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Msimu wa pili tulishinda bao 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika hatua ya 16 bora. Msimu uliofuatia watatu tumeshinda bao 1-0 kwenye mchezo ambao tulicheza kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Ni msimu uliopita. Na msimu huu tena tumebahatika kukutana na Biashara katika kombe hili hili la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo katika mara nne, mara tatu tunacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni mchezo ambao sio rahisi kwetu sisi kwa sababu hawa ni watu ambao tumezoeana nao kwenye kombe hili na tunaamini kwamba watakuja wakiwa na kisasi cha kutaka kutoondoshwa kwenye kombe hili. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi tumefanya maandalizi kwanza ya kuwaheshimu Biashara kama wapinzani wa kweli kwenye michuano hii kwetu sisi. Lakini pili tumefanya maandalizi ya kuheshimu kama ni timu ambayo tupo nayo katika level moja ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la Azam, kikosi cha Biashara United hii leo kimesema maandalizi kwa upande wao yako tayari kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wao Yanga Sports Club.
Tukitizama kila mtu kwa vizuri, isipokuwa tu kuna mtu mmoja mwenye bahati mbaya alipata malaria, ni Baron Okechi, huyu hawezi kuwa kwenye mchezo wa kesho, ila wengine wote wako vizuri. Tumepata bahati kumchukua tena Atupele, amemaliza shughuli zake alikuwa nazo nyumbani, tena amerudi kwenye kundi, anajiunga na wengine. Ni kitu kizuri kwa timu kuona kama Atupele anarudi, anakuja na experience yanayo, atasaidia vijana kuonesha tunachohitaji. Kwa kweli mechi ya kesho itakuwa mechi nzuri, ila tunajua tunacheza na timu yenye timu kubwa, timu yenye iko vizuri kipindi hichi. Kwa kweli mtu hawezi kusema pembeni Yanga wako vizuri, wako vizuri. Ila tunaimani kwamba ni mpira, ni mechi ya FA, FA ina mambo yake. Sasa unaweza kuwa vizuri kwenye ligi, ila FA ikawa ni mambo mengine. Ni kweli tuna imani kwamba tumefanya mazoezi mazuri technically, tactically, sehemu zote na physical tulifanya vizuri. Sasa naona kama kinabaki ni kile kiwango tulitafuta mazoezini kipeleka uwanjani.
Tumejipanga vizuri katika mchezo huu kwa sababu ukiangalia hata msimu uliopita kwenye mashindano haya tuliweza kutolewa nusu finali na Yanga. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri kwa sababu kila mmoja nadhani anatamani siku ya kesho anatamani kufanya vizuri ili aweze kusonga mbele. Kwa hiyo sisi kama Biashara tumejipanga kuhakikisha tunafanya vizuri ili kuweza kuwapa furaha mashabiki wetu pamoja na wadau kiujumla.
Maafande wa Tanzania Prisons wamejinasibu kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Polisi Tanzania utakaochezwa kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya. Kuelekea katika mchezo huo, kocha mkuu wa Tanzania Prisons Patrick Odhiambo amesema kikosi chake kimekamilika na kimefanya mazoezi ya kutosha.
Na nikiangalia kila mmoja yuko tayari kucheza na yuko ready to represent Tanzania Prison. Nikiangalia katika upande wa majeruhi, nadhani tuko na minor injuries na maybe one major injury ambayo iko kwa captain wetu Asukile, ambapo hayuko vizuri, hayuko 100% fit, but tuko naye bado tunafanya mazoezi na yeye. The other unit wote wako tayari, wako ready for that match. Wanajua umuhimu wa mechi hiyo despite mahali tumetoka na so many losses, despite mahali tuko katika ligi tunataka to improve so much. So nadhani kila mtu anajaribu ku push himself ili tuweze kupata positive result from that FA Onward to mechi yetu against Ruvu Stars.
Mashabiki waje watunge mkono. Tumerudi Mbeya, nahisi Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Najua Polisi ni timu nzuri na sisi ni wazuri, tutafanya vizuri tu.
Kama timu tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na tupo tayari kwa mchezo wa kesho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tu tuamke salama, timu nzima tuwe vizuri. Tupo tayari kwa kupambana na timu ya Polisi. Tunaifahamu timu ya Polisi, tumecheza nao kwenye ligi na tumekutana mara nyingi. Tunajua Polisi na Tanzania Prisons wakikutana mechi huwa ni ngumu. Kwa hiyo sisi tupo tayari kuwakabili na tupo tayari kwa mapambano yote ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Tunawafahamu vizuri, tutapambana.
Kipindi hewani ni Mshikemshike Viwanjani, uko nami Akida Kilango. Tupate wasaa wa kuvuta pumzi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mshikemshike Viwanjani, uko nami Akida Kilango. Wagosi wa Kaya Coastal Union wamefanikiwa kusonga mbele kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam mara baada ya kuifunga Mtibwa Sugar kwa magoli 2-0 katika mchezo uliochezwa kwenye dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Kipindi cha kwanza timu zote zimecheza kwa kujituma na hatimaye wagosi wa Kaya Coastal Union wakafunga bao kupitia kwa mchezaji wake Ija Ugando. Kipindi cha pili wagosi wa Kaya wakafunga goli lingine la pili dakika ya 90 kupitia kwa mchezaji Abdul Sopu na kufanikiwa kuwatoa Mtibwa katika mashindano hayo.
Tunashukuru kwa kupata matokeo haya. Kwanza cha msingi tunashukuru wachezaji wetu wameingia salama, wametoka salama na tumepata matokeo. Hii ni moja katika nia na madhumuni ambayo tumejiwekea kwa mchezo wa leo. Tulifarakana kutokana na kupoteza michezo minne mfululizo, lakini tunashukuru hii inaweza ikasaidia kuwasogeza watu karibu ambao walikuwa wamesogea.
Ilikuwa gemu nzuri, gemu ambayo tumecheza, lakini naweza kusema hatukubahatika, maanake second half ilikuwa ni gemu yetu, tumetengeneza nafasi nyingi, hatukubahatika kupata nafasi. First half walitengeneza nafasi, wamebahatika kupata nafasi ya goli la kwanza ambayo imeenda ku disappoint. Goli la pili nafikiri baada ya timu kwamba attacking player wote walibezi juu, tumefanya mistake kidogo, tumeenda kumaliza mechi. Sababu malengo yalikuwa sio kutoka hatua hii, lakini tuwapongeze Coast kwa kuweza kupata kuvuka hatua hii.
Mashabiki wa Coastal Union nao wakaonyesha furaha yao kutokana na matokeo ya timu hiyo.
Kwa kweli mechi hii imeleta hamasa kubwa, viongozi, wachezaji na wachezaji wamefanya kazi ambayo wametumwa na washabiki wao na pamoja na wapenzi. Kwa hiyo hii pia imerudisha hamasa, umoja, na tuna msemo wetu tunasema hatususi.
Mimi ni Coastal Union ya Tanga, miaka 50 iliyopita ni mwanachama. Leo tumefurahi, tumeingia katika nane bora FA Cup, kwa jambo la kufurahisha. Na naomba tu wapenzi na wanachama watulie, tutulie jamani, tujengeni timu yetu. Kama tatulia timu, watoto wazuri hawa. Kwa mimi nimefurahi sana. Mfungwa Mtibwa.
Kutoka Tanga mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kikosi cha Kagera Sugar kimefanikiwa kukata tiketi ya kutinga hatua ya robo fainali katika kombe la Azam Sports Federation Cup mara baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo Sports Club. Katika mchezo huo bao la pekee la Kagera Sugar liliwekwa kambani na Hassan Mwaterema dakika ya 60 ya mchezo. Ikumbukwe kuwa Namungo Sports Club ni moja ya timu zilizofanya vizuri katika kombe la shirikisho la Azam msimu wa 2019-2020 kwa kufika hatua ya fainali na kupoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa fainali ukichezwa Nelson Mandela Stadium pale Sumbawanga.
Nafasi nzuri sana, nafasi sasa ile.
Na ni taarifa hiyo kuhusiana na mchezo huo ambapo sasa Kagera Sugar wameweza kusonga mbele. Tukirejea tena hapa jijini Dar es Salaam ni kwamba kupitia makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, meneja wa mawasiliano na habari kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club Ahmed Ali amesema kwamba nyota wa klabu hiyo raia wa Ghana Bernard Morrison ambaye alikuwa amesimamishwa siku kadhaa hapo nyuma kwa sababu ya utovu wa nidhamu ikiwamo kuondoka kambini bila ruhusa ya uongozi wa timu yake amerejeshwa kundini.
Taarifa kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inamkabili mchezaji wetu Bernard Morrison, taarifa ni kwamba rasmi kesi hiyo imefikia tamati hii leo baada ya Bernard Morrison kukutana na kuzungumza na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Awali Morrison aliwasilisha barua siku ya Ijumaa na hii leo siku ya Jumatatu amekutana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba na kuzungumza naye, lakini kubwa kabisa akiomba msamaha kwa uongozi wa klabu ya Simba, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wake na wachezaji wa klabu ya Simba, na kwa kuzingatia maslahi mapana ya mchezaji pamoja na klabu, basi uongozi wa klabu ya Simba ukaamua kumrejesha tena kikosini, na hii leo Morrison amerejea rasmi kambini kujiunga na wenzake, na kikubwa ni kwamba ameahidi kutorudia tena makosa ya utovu wa nidhamu na ameahidi kuwa mtu mwema. Kwa hiyo kwa kuamini kwamba bado ni kijana wetu, bado ni mchezaji wetu, ana nafasi kubwa ndani ya klabu yetu, uongozi wa klabu ya Simba umeamua kuifuta kesi hiyo na kumrejesha kikosini aendelee kuitumikia klabu ya Simba.
Chama cha soka mkoani Rukwa Rurefa kinatarajia kuwakutanisha wadau wa soka mkoani humo kwa ajili ya kuweka mikakati maalum ya kupata timu ya soka itakayoshiriki katika ligi madaraja ya juu hapa nchini na kutangaza mkoa huo katika medani ya soka. Mwenyekiti wa Rurefa Blasi Kiondo amesema mjadala huo utakuwa mwanzo wa safari ya kupata timu ya ligi kuu katika kipindi cha miaka miwili ijayo.
Watu wana hamasa ya kuona ligi kuu. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni timu gani sasa ambayo inaweza ikatumia uwanja wa Nelson Mandela ili wananchi wasikose ile hamasa ambayo tayari walikuwa nayo. Lakini kikubwa ni kwamba sasa tunatakiwa kuwa na mkakati wa pamoja kuhakikisha kwamba tunaitana wadau wote, tunaishirikisha serikali, tukae pamoja kujadili kuhakikisha kwamba Rukwa tunatengeneza timu ambayo inaweza ikatusaidia. Kwa hiyo lazima tuwe sasa na mkakati wa muda mfupi ambao ni wa kununua timu ya championship au kununua timu ya First League, lakini pia lazima tuwe na mkakati wa muda mrefu ambao ni ule utaratibu wa kawaida. Lakini lengo sasa ni kuhakikisha kwamba kama serikali, kama walezi wa mkoa, sisi chama cha mpira, wananchi wote wa mkoa wa Rukwa, kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu ambayo itatusaidia, timu ambayo tunaona kwamba itakuwa ni timu ya Rukwa na ya wanarukwa wenyewe, ili kuhakikisha kwamba kila mdau anahusika kwa njia moja au nyingine kwamba timu hii ni ya kwao na kwamba tena sio swala timu ya kuazima ambayo leo na kesho kutwa timu inaweza ikaondoka.
Kocha mkuu wa timu ya Oysterbay Girls Doso Shabani amesema licha ya timu ya Yanga Queens kuwa na uzoefu mkubwa katika ligi ya wanawake, kwa sasa imekuwa ya kawaida inaposhuka uwanjani. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Akiwa katika mazoezi akiwafua vijana wake ndani ya uwanja wa Samora, kocha Doso Shabani amesema walichowazidi Yanga Princess ni uzoefu, lakini vinginevyo kimchezo ni wa kawaida kama zilivyo timu nyingine ambazo wamekwisha kutana nazo.
Yanga Queens tunawaheshimu, ni timu nzuri, wana uzoefu zaidi ya sisi, lakini sio kigezo cha kuonyesha kwamba tunaweza tukapoteza au tukafanya vibaya katika mechi hii, kwa sababu tumeiona Yanga, tumepata baadhi ya matokeo yake. Ni timu ya kawaida, tena ya kawaida ya kawaida kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kuandaa wachezaji wetu kwa ajili ya kuikabili Yanga.
Kufika hapo makala ya Mshikemshike Viwanjani haina la ziada kwa siku ya leo. Shukrani kwa mtozi wa kipindi hiki Hashim Ibwe Under 17. Mimi ni Akida Kilango nikutakia usiku mwema.